Me, I hate drama.
Hata mimi sipendi.
Unaona sasa?
Ni venye tu nimesikia kuna venye una trend, sasa nataka kuconfirm.
Kenya iko mambo mengi sana.
Apostle, mi naona hii ni echoes of war unajaribu kulete hapa.
Mimi siji kutafuta kura. Naja nikwambie hii umegonjeka sababu you are stupid.
So wewe unatarajia mimi nitafikaje hapo nikiwa na wenzangu?
Mimi ni mama yako. Mimi si pastor wako. Next time don't come here.
Apostle, after long journey ndio sisi hawa tumefika.
Ati saa 7 ndio mnakuja.
Imagine. Nakwambia huku nje shughuli ni mingi hadi unaweza chelewa.
Unaona sasa?
Mara jam, mara tear gas za echoes of war, so itabidi tu tuelewe kiongozi.
Kenya iko mambo mengi sana.
Kama kawaida, wacha nifike hapo nje kidogo nifanye 1 2 alafu.
Unaenda wapi?
Nataka kupiga simu nisikie ile story yako ya kuchapana kanisani inaelekea wapi.
Me, I hate drama.
Hata mimi sipendi. Ni venye tu nimesikia kuna venye una trend, sasa nataka kuconfirm.
Kaa na watu wengine hapo.
Sasa mi nataka kukufanyia research huko social media nijue after hiyo incident mambo inaendelea aje, wewe uko hapa unawaka.
Nielezee kile unajua na kile hujui.
Wewe unakuanga na shida gani? Sasa mambo sijui nitakuelezea aje for sure.
Nitakupiga sasa hivi.
Wewe jaribu uone venye polisi watajaa hapa in less than 5 minutes.
Shut up!
Nakuambia ukweli, cause kama mimi sijui nitasema aje kama wewe si wazimu.
Shauri yako.
Apostle, mi naona hii ni echoes of war unajaribu kulete hapa na sijui kama utawezana na matokeo yake.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi.
Wewe sasa unipige mbele ya watu na vile wewe ni pastor.
Eh.
Ukijaribu tu kunipiga narudi na hii matoleo yote yenye nilikuwa nimeleta.
Peleka kwa pasta wako. Don't bring nonsense to me.
Hata we mwenyewe umesema tu vizuri, unaelewa Kenya iko mambo mingi sana. Sasa hii hasira ni ya nini?
Kama unakuja deliverance, prepare yourself. Uje jana ulale hapa.
Unamaanisha mambo ya accommodation wewe utashughulikia kama kawaida?
Siwezi.
So wewe unatarajia mimi nitafikaje hapo nikiwa na wenzangu?
At your own cost.
Yaani JMO, history yote imekuja tu kwa sababu leo nimechelewa kufika kanisani.
Sasa saa hizi hata haujaomba, unaingia saa hizi.
Hiyo sidhani iko na shida, cause maombi haifai kukuwa na timetable hata kidogo.
What is that?
Namaanisha kazi yako kama pasta ni kutuongoza kwa maombi, sio kukuwa timekeeper wa kanisa.
Mimi si pastor, mimi si bishop, mimi ni commander.
Nakuambia mimi usiniletee ukomanda wako, lazima tu nitafika kanisani hata kama nimechelewa.
Don't come here.
Hold it, hold it.
Wewe unajua kuzuia watu kufika kanisani kufanya maombi ni makosa kubwa sana.
Nitajibu hiyo kesi kwa Mungu.
Yaani Maina, hata wewe huwezi hurumia watu. Labda mtu alikosa fare ya kufika mapema.
No.
Aki Jemo, si hii mwaka umejaa sarakasi. Sijawahi jua mbona unakuwa mgumu kuelewa watu.
You must follow the laws.
Unafaa kuelewa hata kwanza ni nini sababu ya mtu kuchelewa. Wewe unakasirika tu mapema.
Why can't you come? Mimi si wale wapasta wanatogoza watu huko.
Hakuna mtu amesema ati wewe uko hivyo. Cha muhimu ni wewe kutoa huduma equally to everybody.
Na mtu aniletea matakataka.
Wacha matusi bana. Wakati ulipokea wito ulikubali kufanya huduma bila maringo.
Umegojekea huku, mimi si pastor wako.
Sasa kama utaendelea hivyo, kusema tu ukweli, ni nani atakupenda na hii ukali yako?
Mimi sitaki munipende. Munipende wapi?
Najua unataka hivyo, ni vile unaona aibu kukubali hadharani.
Munipende nini?
Lazima upendwe ndio shughuli zako ziwe sawa. Utafaulu aje kama unachukiwa?
This is not of my business. I'm said by God.
Na Apostle, ilikuwa ututolee utabiri tujue ni kwa nini mambo imeishi kutuendea namna hii.
Ni hiyo kiburi mko nacho.
Na kama unajua ni hivyo, ni kwa nini usituambie mapema ndio tujue venye tutawachana na hiyo kiburi?
Mimi si pasta yako, ulimzoea hivyo.
Wewe hata kuvumilia mambo yako inakuwa ngumu. Cause hutaki hata kuelezwa kitu.
Kama unakuja kwangu, jua unakuja kwa kisirani.
Wewe zoea tu kutuuzianga uoga. Siku moja tutakuacha kwa mataa, hutaamini.
You have to follow my order. I swear before God. If not, you'll go home empty.
Kama ni hivyo unanitakia, ujue siku moja pia mimi nitafanya kitu usikie uchungu.
Mimi siji kutafuta kura. Naja nikwambie hii umegojeka sababu you are stupid.
Matusi ni sawa, but help ni lazima, so it's upon you to decide.
Mimi ni mama yako. What? Mimi ni mama yako.
Hata uwezi kuwa, 'cause wewe ndio kuhani wangu kutoka kitambo.
Mimi si pastor wako.
Ukatae usikatae, wewe ndio kuhani wangu, na hata ukasirike namna gani, lazima nitafika church.
Next time don't come here.
Kwani gari ilichukuliwa ndio hautaki tujue, ama umelemewa kuweka mafuta?
Sijui nipitie hapa mnione na hiyo gari yangu.
Hiyo kubwa nilisikia imekushinda na gharama, so usituweke kwa futi, my friend.
Niko na kengine kadogo hivi kama Mercedes, kaviti mbili tu yangu na mke wangu. Unafinya button kanajifungua.
Najua huwezi kubali kushindwa, lakini sasa hako kadogo kanaleta faida gani?
Hiyo naendaga nayo nini? Naendaga na mke wangu round.
What?
Round. Yeah, round.
Hiyo ni kukosa mwelekeo. Wewe na hii miaka yako yote bado unapiga maraundi kwa hii mitaa.
Don't tell me babu yako. I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
How are you guys? I hope you are doing good. It's a very good week. Tumeanza vizuri, tunasonga vizuri. Thank you very much for coming back. This week has been very busy, mambo imekuwa mingi, echoes of war, sijui tear gas, sijui nini, Apostle amepiga mtu kofi kanisani. Hivyo ndio wiki inasonga, so tunasema thank you. First of all, ningependa kubig up wase wote ambao wanarudi hapa every day to support us. I mean, to my returning viewers, we appreciate, tunasema thank you. To the newcomers, we welcome you kama kawaida. Saa hii membership option iko excellent, iko vulai, so you can join. Hata ukiingia kwa my channel unaona inakuuliza hapo ujoin, so imekuwa easy, you can do that anytime any day you wish. So nikisonga, ningependa kubig up wase wote ambao wametuma comment section, wametuma request zao pale comment section. Then to my new subscribers, tunasema thank you very much. To our usual fans, wale wa kawaida kama kina Jonte, tunasema thank you. So kesho nitarejea tena, na una comment section watu wanasema ni drop video moja ya Jemo akislap mtu kanisani, itakam. So tegea tegea, kesho masaa kama saa hii ama 7, 6 or 8 nitakuwa na drop. To my new followers, ningependa kusema make sure you subscribe, you like, you comment and you turn on the notification bell ndio usikose our future video. So ningependa ku big up these guys. Kuna Voke, kuna Frank, kuna Jonte kama kawaida, kuna Judy, Faith, alafu kama sijasahau kuna mwingine asema anaitwa Felix, alafu wa mwisho ni Musa. Thank you very much. So kesho make sure ume drop your request pale comment section ndio tusonge pamoja. Wale mnaulizia video ya Jemo akislap mtu kanisani juu amedoze, itakam. Wale mnaulizia ya politics ya kule Kisumu, itakam. Wale mnasema niletea Willy akizomea Sifuna, itakam. So make sure una stay tuned. Let's see each other tomorrow in our next episode. Goodbye. I wish you a nice week.